Uhali gani na karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Tunaamini unaendelea vyema katika ujenzi wa taifa. Leo tunajifunza teknolojia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi inamaanisha jumla ya hali joto, unyevu anga, kani eneo ya anga hewa, upepo na tabia nyingine zinazoathiri katika sehemu fulani ya uso wa dunia kwa muda mrefu. Tabia nchi au msimu ni jumla ya hali hewa zote zinazoweza kutokea mahali katika kipindi kisichopungua miaka 30. Mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto inayomkabili binadamu na kuathiri shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi. Imekuwa ni vigumu kutabiri misimu ya mvua na hivyo husababisha uhaba wa chakula na utapiamlo. Tanzania imeathirika na tatizo hili ambapo serikali na wadau wanafanya juhudi kukabiliana nalo. Moja ya juhudi hizi ni elimu ya kilimo himilivu. Na sasa tumsikilize mkulima akielezea mambo mbalimbali kuhusu kilimo himilivu.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatuathiri kiasi fulani, kwa sababu kwanza tumezoea mpunga kulima kwa season, yani kutegemea mvua kama za masika na vuli. Mvua zinakuwa hazina muda muhimu wa kuja, zinaweza zikachelewa, zinaweza zikawahi. Sasa kipato kinaweza kikawa kingi, kinaweza kikawa kidogo vile vile kutokana na hali hiyo.
Mabadiliko ya tabia nchi ni hali ya hewa kubadilika, ambapo kama ilikuwa tunapata mvua za nyakati, kwa sasa tumekuwa tunapata mvua kipindi kifupi tofauti na zile za zamani ambazo tulizokwisha kuzizoea. Tuseme kama mwaka huu tumepata mapungufu sana ya mvua, kwa sababu mvua zilinyesha kidogo mwezi wa 4, alafu zikanyesha mfululizo katika mwezi wa 5 kama siku 20. Kuondoka hapo zimekata moja kwa moja. Sasa ukiangalia hali ya mazao kama ya mpunga, utakuta kwamba imepata athari ya ukame.
Mwaka huu mavuno yamekuwa machache. Miaka iliyopita shamba langu la mahindi la eka moja nilikuwa nikivuna mahindi gunia 12, lakini mwaka huu nimevuna gunia 4 tu.
Kuna kipindi inakuwa hali ya hewa iko hivi, hali ya hewa iko hivi. Kwa maana hiyo inatakiwa kwa kila kipindi, yani tuichukulie ile hali ya hewa ili tutengeneze kilimo ambacho kwa tayari kitatupa manufaa. Sio kwa hali ya hewa ikija hivi au ikija hivi, kwa maana tushindwe kupata chakula kwa ajili ya kuwa hali ya hewa imebadilika. Tunatakiwa tuibadilike kwa kulinganisha na hali ya hewa ilivyobadilika.
Mabadiliko ya hali ya hewa kwa kweli yanaathiri kutokana na ukulima wangu unakuwa mgumu. Kwanza mazao ukilima, kwa mfano kama mihogo, ukipanda ardhi inakuwa kavu, vijiti vinakufa. Ukulima vile vile unakuwa mgumu. Kwa mfano labda kupiga matuta vile vile panakuwa ardhi ni ngumu. Kwa hivyo na sana sana narudi nyuma kidogo.
Mbinu tulikuwa tunatumia sasa, tukiona tu mvua imenyesha, twenda tunapanda. Mvua ikinyesha, twenda tunapanda. Hapo mbinu tulikuwa tunatumia hiyo. Kwa sababu hatuna kilimo kile cha umwagiliaji. Tungekuwa na kilimo kile cha umwagiliaji inakuwa nafuu, kwa sababu unapanda, unajua unamwagilia. Lakini kilimo kile hakuna, ikawa inatupa tabu kidogo, inabidi uvizie sasa siku ya mvua ya kunyesha ndio uende ukapande.
Joto limeongezeka sana na mvua zimekuwa shida. Kwa hiyo imeathiri hasa kilimo, kwa sababu mazao yaliyo mengi yanahitaji maji, lakini kwa sababu mvua zimekuwa chache, kwa hiyo mavuno yamepungua sana ukilinganisha na miaka mingine ambayo tulikuwa tunalima. Tabia ya hali ya nchi ilikuwa haijawa mbaya kama ilivyo sasa hivi. Mwaka huu hasa kiwango cha mazao uvunaji umeshuka sana kulingana na miaka mingine. Mvua imechelewa, na hata hivyo baada ya kurudi imenyesha kwa muda ambao tayari mazao yashaharibika.
Mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri kwa sababu kwanza nilikuwa sijapata haya mafunzo, tayari nikajua hali ya hewa inapobadilika mie niwe vipi. Kwa maana yanaathiri, ikiwa ukame mazao yangu yanaharibika, ikiwa mvua nyingi pia mazao yangu yanaharibika.
Mabadiliko ya tabia nchi kwangu mimi ninavyoelewa ni kwamba hapo zamani palikuwa pana mvua zinatambulika, hata kwamba wazee walikuwa wanatuambia msimu fulani kutakuwa na vuli, kwa maana zile mvua za mwanzo. Lakini kwa mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi mvua haziendi kama vile msimu ya zamani inavyokuwa, mvua zimekuja kwa mabadiliko. Hilo ndio naelewa mimi katika mabadiliko ya tabia nchi. Na katika kuasili kwenye shughuli zangu mimi za kilimo zimetuasili, sio mimi tu, wakulima wengi hasa katika kijiji cha Ilonga tumeathirika kwa sababu tunalimaga mazao ya chakula kwa kufuata kalenda, kwa maana tukilima mwezi wa 11, 12 tunapanda. Lakini mwaka huu mabadiliko ya tabia nchi tumepanda kinyume. Kuna watu waliopanda kuanzia mwezi wa pili na wengine wamepanda mwezi wa tatu. Hasa kikubwa kimesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, mvua kuchelewa na joto kuongezeka.
katika ukanda huu wa kijiji chetu.
Shughuli za kilimo hapa chuoni zamani zilikuwa zinaenda vizuri sana kwa sababu mvua zilikuwa zinanyesha katika wakati unaotakiwa na zilikuwa zinatabirika. Lakini kwa wakati huu tuna changamoto kubwa sana. Tuna changamoto kubwa sana ya mvua ambazo zinakuwa kwanza zinakuja wakati ambao sio wenyewe na vile vile hazitoshi. Kwa hiyo matokeo yake tunapokuwa tumeandaa mashamba tunapata shida. Unaweza kuandaa shamba lakini mvua ikasimama, unashindwa kupanda, alafu vile vile inaporudi ukipanda mazao yale yanakuwa hayawezi kukua vizuri kwa sababu baada ya muda mvua inakuwa imekatika. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Uvunaji wa mazao umekuwa ni mdogo sana na gharama ya uzalishaji imekuwa ni kubwa, kwa sababu unapanda, unalima leo, mvua hainyeshi na majani yanaota tena, inabidi mvua inaporudi inabidi tena ulime. Lakini vile vile unapopanda mbegu inashindwa kuota kwa sababu mvua inakuwa imesimama.
Tumekuwa na vishamba vidarasa katika kanda mbalimbali za kilimo, kuwashirikisha wakulima katika kuziandaa na kuziendeleza ili kuwapa elimu katika mbinu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile katika kuhakikisha kwamba hizo mbinu ambazo tumeziona zinafaa kwa maeneo mbalimbali zinasambazwa kwa njia mbalimbali nchi nzima kwa machapisho, vipeperushi, redio na TV. Vyuo vyetu kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na wadau wengine tuhakikishe kwamba vyuo vyetu vya kilimo vinatoa wataalamu waliobobea katika kutoa ushauri kwa wakulima kwenye masuala ya mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo watoke kwenye vyuo vyetu wanapohitimu wakiwa na elimu ya mbinu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Kilimo himilivu ni kilimo kinachofanyika kwa kuzingatia mbinu za teknolojia ambazo zinahimili mabadiliko ya tabia nchi kama ukame, kuchelewa kwa mvua, upungufu wa mvua, kalenda ya kilimo kuvurugika, mafuriko na kadhalika. Ili kufikia lengo la kuhakikisha wakulima wanazingatia kilimo himilivu, wadau wanahusika katika kuchagua teknolojia sahihi za kilimo himilivu katika shamba darasa, huku walengwa wakuu wakiwa wakulima, afisa ugani, wanafunzi, watoa huduma mbalimbali na watungaji wa sera ili kujifunza matumizi ya teknolojia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni muhimu kwa wataalamu kuonesha jinsi ya kutumia teknolojia mbalimbali za kilimo himilivu, kujua baadhi ya vikwazo katika kutumia teknolojia hizo pamoja na suluhisho. Tumsikilize mkulima akielezea mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumejifunza mbinu nyingi, hasa mbinu ambazo tumejifunza, ya kwanza kukinga maji, na cha pili kilimo cha matuta, cha kufunga matuta kwa ajili ya kuvuna maji, kwa sababu kile kilimo cha kufunga matuta inaonekana mazao unapanda juu ya matuta, alafu maji yanakuwepo mule chini, hata kama mvua chache unyevu unakuwa unapanda popote na kusaidia kwenye mazao yako. Nimejifunza makinga maji yanatengenezwaje, kuna kinga maji chini, kinga maji juu, nimejifunza vizuri sana.
Katika shamba darasa letu tulikuwa na makinga maji, mbegu bora zinazovumilia ukame na zinazokomaa haraka. Tulikuwa na matuta ya kufunga, pia tulikuwa na teknolojia nzuri ya kuchanganya mazao hasa mahindi na kunde. Kulingana na shamba darasa letu limeonyesha vizuri, limeonyesha matokeo mazuri hasa katika matuta ya kufunga na mbegu bora tulizochanganya, lakini pia imeonyesha vizuri katika alizeti kwa sehemu ya matuta ya kufunga na sehemu ya kawaida isiyo na matuta, lakini ambapo tumetumia mbinu bora au teknolojia nzuri.
Nilichojifunza kipya kupitia na mafunzo niliyopata, kwanza huu ukataji wa majani huu kwenye migomba. Sasa huwa tunakata tofauti na hivi tulivyofundishwa leo baadhi ya kukata haya majani. Na nimeona kuwa kumbe tukikata vile tunavyokata kama kawaida huko mitaani tayari tunaleta athari katika migomba kwa sababu kunaingia wadudu. Lakini sasa ukikata hivi wadudu hawezi kukusanyika mle ndani ya majani. Hichi nimekipata kipya leo.
Tumejifunza kuhifadhi mnyevu katika ardhi kwa kutumia majani makavu.
Nilichokijifunza kwanza katika kilimo cha migomba, nimejifunza kutokana na upandaji wa migomba hatua na hatua. Vile vile nimejifunza uwekaji wa mnyevu katika shamba kama hili, kutandaza majani kama hivi ambayo mimi nilikuwa siyajui. Alafu vile vile ukataji wa majani katika mgomba wenyewe pia vile vile nilikuwa siujui.
Kilimo cha matuta kinatusaidia wakati wa ukame. Tunalima kilimo cha matuta, maji yanaingia mule ndani, hata kama kukiwa hamna mvua, unyevunyevu unabaki kuwa mwingi.
Mafunzo yametolewa kwa mabwana shamba ambao wao wana wajibu baada ya kupata teknolojia hii kuisambaza kwa wakulima ili waweze kutumia hizo teknolojia ambazo zinakwenda sambamba na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumepanda aina mbili. Aina ya kwanza ni kuchanganya mbegu za jamii ya kunde. Ya pili tumepanda tu aina za mbegu za mahindi ambayo ni pekee. Mahindi mengine yanachanganywa na za kunde, ambazo kunde zinakuwa zimefix nitrogen ambayo inakuwa na mbolea ambayo ina support kwenye mhindi kukuza au kurutubisha, na ile aina nyingine ilikuwa na mbolea ya kutosha, kwa hiyo ilikuwa haihitaji mbolea. Kwa hiyo matokeo yamejidhihirisha tulipochanganya jamii ya kunde na jamii na yenyewe, lakini kwenye jamii ya kunde amefanya vizuri sana kama inavyoonekana hapo.
Mbegu bora zinazokabiliana na ukame za mahindi, alizeti au mbaazi zina manufaa moja, manufaa mawili. Manufaa ya kwanza, zenyewe zinawahi kukomaa tofauti na mbegu tulizozizoea, na vile vile kwamba hata kwenye kipato, kwenye mbegu bora kipato kwa tofauti. Kwa mfano mimi mwenyewe ni mkulima mzuri tu wa hapo kijijini, shamba langu lipo jirani pale, nimepanda mbegu za kienyeji, lakini kilichonikuta ni mazao tofauti na haya kwenu ya kilimo yamewahi kukomaa kuliko ni mimi. Kwa hiyo mbegu bora hapa imesaidia kwa hilo.
Kwa upande wa migomba tumeweza kujifunza labda kulima migomba pamoja na choroko pamoja na mihogo vile vile, kulinganisha na eneo lile ambalo lina ukame wa ile ardhi yenyewe.
Nilikuwa zamani nikipanda mpunga kwa kumwaga, pengine labda kwa makoongo ya kawaida, lakini sasa nimeweza kupanda mpunga kwa kuhesabu chembe pengine tatu tatu kwa kila shina. Sasa imenirahisishia kwamba sikuweza kutumia mbegu nyingi, lakini pia napata mavuno mengi katika kilimo cha mpunga.
Haya tuliona leo lima katika matuta yamefanya vizuri zaidi kuliko kule nyumbani yalivyofanya. Hapa yamefanya vizuri zaidi, yamezaa vizuri, mshina unapendeza kuliko kule tunavyolima sisi kienyeji. Hapa umelima vizuri na matuta, umetia mbolea, muhindi uko vile vile jinsi unavyohitajika.
Kutokana na haya mafunzo ambayo tumeyapata, kwa kweli inategemea kwenda kuyatoa sasa huko ninakokwenda kijijini kwangu, na hasa kama kutakuwa na hali ya hewa ambayo itafanana na hii kwa mwakani, nina imani nitafaulu kwa sababu tayari nishajifunza. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa.
Shamba hili kwanza, hizi teknolojia zilizoonyeshwa mahali hapa ziliibuliwa kwa kushirikiana na wakulima kwamba huwa wanafanya nini. Ndio maana mambo mengine yamefanya kama wakulima wanavyofanya, lakini pia na zile teknolojia ambazo zimefanywa utafiti zimeonyeshwa mahali hapa, ikiwemo za kuvuna maji kwa kutumia matuta, lakini pia kupanda mbegu zinazostahimili ukame na zinazokomaa kwa muda mfupi. Tumepanda mazao yale wanaolima wakulima ambayo ni mahindi, lakini mbegu tofauti ambayo inakomaa kwa muda mfupi. Na mbaazi walichagua na wanailima. Kwa hiyo ni mazao ambayo wanalima wenyewe. Lakini sema tu kwamba manufaa ya shamba hili au shamba darasa hili, kwanza tumelipanda barabarani. Lilipokuwa linakuwa hapa mazao kama alizeti na nini, mazao yalikuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakulima wengi walikuwa wanasimama hapa na kuona nini kinachoendelea. Tunaona kabisa, tunaamini kwamba wakulima wengi watakuwa wamejifunza. Lakini na siku ya leo ni siku ya mkulima, ambapo sasa tuko na wakulima wanakuja kujifunza, lakini pia wafanye tathmini kwa kile kinachofanyika mahali hapa Na kinachofanyika shambani kwao, waone kwamba je, wakilima kilimo wakitumia teknolojia zinazofanyika zilizotumika shambani hapa, mashambani kwao inaweza kawaje. Kwa hiyo hili ni darasa ambalo tunataka mkulima atumie teknolojia hizi katika shamba lake ili aweze kuvuna hata katika hali hii ngumu iliyopo.
Mpaka sasa wakulima wamepata mafunzo na kujifunza teknolojia hizi na wanaendelea kuzitumia teknolojia hizi katika mashamba yao. Zifuatazo ni baadhi ya teknolojia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kilimo. Moja, mbegu bora zinazovumilia ukame na magonjwa. Kilimo mseto, yaani kulima mazao mawili katika muda na eneo moja. Matuta ya kufunga. Matuta haya husaidia kutunza maji ili mmea upate maji hata kipindi cha ukame. Makinga maji. Haya husaidia kuhifadhi maji ya mvua ili kuhakikisha mimea inakuwa vizuri muda wote. Teknolojia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zimeleta matokeo makubwa kwa wakulima na kilimo katika wilaya ya Kilosa, Kaskazini B, Ruangwa na maeneo mengine. Tunatoa rai kwa wakulima katika maeneo mbalimbali kufuata kanuni na teknolojia hizi ili kuhakikisha Tanzania inakuwa salama katika uzalishaji wa chakula cha kutosha. Serikali kwa kushirikiana na wadau wana nia ya dhati katika kuhakikisha wakulima wanaongeza uzalishaji na tija katika kilimo kupitia kuzingatia baadhi ya teknolojia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama zinavyofundishwa kupitia Shamba Darasa. Sikilize mkulima akielezea mambo mbalimbali kuhusu kilimo himilivu.
Kwanza kabisa nitakachoanza kufuatilia, nilikuwa sifuatilii mambo vyombo vya habari kujua zile utabiri wa hali ya hewa, itabidi sasa hivi nifuatilie ili kujua kama mvua zina wingi au zina uchache kiasi gani, kwa sababu nikishajua hilo, ina maana hata kwenye mashambani kwangu nitatengeneza miundombinu ambayo nimeiona leo. Kabla hapo nilikuwa hasara niliyopata, kwa sababu kuna mashamba ambayo ninayo kidogo, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, kuna maeneo ya mteremko, kwa maana nilikuwa nilima, mvua ikipiga maji yanashuka moja kwa moja, lakini kwa mafunzo niliyopata leo ya kufunga vile vituta, ina maana maji yatakuwa yamekaa vizuri na unyevu. Yani ndio mafunzo ambayo nimejifunza mbinu kubwa sana ya kufunga majaruba yale.
Hasara tulizozipata ni kubwa kutokana na mbegu, kila unapanda zinakufa, kila unapanda zinakufa. Lakini kwa leo tulivyopata, na waelekeza wakulima wenzangu wote tuwasikilize wataalamu wetu wanavyotuelekeza.
Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa katika mnyororo wa thamani wa kilimo na mifugo, pia kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwawezesha katika shughuli za maendeleo.
Nimejifunza kupitia Shamba Darasa kulima kilimo cha kisasa na kutumia mbegu bora na kustahimili ukame. Mbegu bora ambazo zinastahimili ukame na nihakikishia kilimo napata kiwango cha juu. Na pili, naweza nikalima hata kama wakati mvua zikiwa chache, na uhakika kupata mavuno ya hali ya juu.
Nimejifunza utumiaji wa mbolea za kupandia, nimejifunza utumiaji wa kupiga majalba yale ili kukinga maji. Nimejifunza pia mbegu bora katika eneo ambapo zilipandwa, na mimi ninajitahidi kwamba mwakani kuna mbegu nimezipenda na inahitaji nizitumie. Hapa nimepata nini kipya? Nimepata utumbizi wa mbolea ya vidonge, jinsi kupanda shina hadi shina.
Kwa kuwa tayari leo nimeshapata mafunzo, yaani leo naachana kabisa na mbegu ya kienyeji, nitaifuatilia hii mbegu niliopewa mafunzo leo kwenda kuipanda shambani kwangu.
Tunafanya kazi kwa karibu na kituo cha kilimo au chuo cha kilimo cha Kizimbani. Lengo la kufanya kazi na hawa ni kuhakikisha kwamba ile elimu ya kilimo himilivu inaingizwa katika kilimo na inafundishwa ili wanafunzi watakapotoka pale wawe na elimu sahihi katika kilimo cha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini vile vile kwa upande mwingine tunafanya kazi na kituo cha research cha kilimo cha Kizimbani. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba hizi teknolojia ambazo zinahitaji mabadiliko ya tabia nchi zinafanyiwa utafiti wa karibu ili nazo zisambazwe na kutekelezwa na wananchi katika mashamba yao.
Ni vyema kuzingatia mazingatio ambayo masomo ambayo tumesomeshwa kupitia mabadiliko tabia nchi na kuweza kulima kilimo himilivu ili kuweza kujipatia kipato. Mafunzo yameleta mabadiliko mengi kwa upande wangu, sababu nitapotaka kulima sasa hivi nitalima kitaalamu zaidi kulinganisha na vipimo vya masafa, upigaji wa mashimo ya migomba, hali kadhalika na upandaji wa muhogo.
Mbinu nitakayoitumia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya nchi ni hii ya kilimo cha matuta.
Kwa wakulima wenzangu, tunaposikia taarifa kama hizi kwa ajili ya mafunzo yawe ya aina yoyote, si haya tu ya tabia nchi, tuwe tunajitokeza kwa ajili ya kwenda kujifunza na kuelewa nini tunatakiwa kufanya, kwa sababu tunapokaa tu tunapitwa na mambo mengi sana ambayo ni faida kwetu.
Ushauri wangu mimi kwa wakulima wenzangu, kwanza wafuatilie vyombo vya habari kwa kufuatilia, kufuata matangazo mbalimbali hasa mabadiliko ya tabia nchi, na vile vile kufuata kanuni za kitaalamu waliotushauri wataalamu kwa ajili ya kuondokana na kuepukana na masuala mazima ya kupata hasara kwenye kilimo, kwa sababu mafunzo tuliopata leo inaonekana hata mvua chache ambazo zimenyesha tumeona mahindi yamefanya vizuri, alizeti imefanya vizuri, hasa kwa baada ya kutumia mbinu mbadala.
Na washauri wakulima wenzangu, tusilime kwa mazoea, tulime kwa kitaalamu kama tulivyojifunza hapo. Tunavolima hekari moja au hekari 10 kiolela mazao yanakuwa machache, lakini unaweza ukalima hekari moja au nusu ukalima kitaalamu, mazao yanakuja mara mbili ya kiolela.
Shauri kwa wakulima na wafugaji, ni vyema kuzingatia mazingatio na kuweza kulima kilimo himilivu ili kuweza kujipatia kipato.
Tayari unapolima ukatilia mbolea, halafu tayari ukasambaza majani, halafu pia ukabainisha baada ya shina na shina, ukachukua hatua zile ambazo kuwa tumeambiwa. Kwa maana hiyo tayari mmea unakuwa mzuri. Ili tufanikiwe, basi tupate haya, tufanye haya mafunzo tulioyapata tuyafanyie kazi, na wale tunaowaeleza, kwa maana hiyo tayari na wao wayapokee vizuri, wayafanyie kazi.
Serikali inafanya juhudi mbalimbali katika kuchochea maendeleo ya sekta ya kilimo nchini. Hivyo ni vyema sekta binafsi na wadau wa maendeleo kushirikiana kwa karibu na serikali katika kuboresha mazingira ya kilimo na mifugo ili kuwashawishi vijana kufanya shughuli zao za kilimo. Tumsikilize mtaalamu akielezea mambo mbalimbali kuhusu kilimo himilivu.
Mimi nichukue tu nafasi hii kuwashauri wakulima kwamba ni vizuri kabisa baada ya kujifunza wathubutu kufanya kwenye mashamba yao, sio tu kuangalia na kuacha, lakini tunataka waone namna ambavyo wanaweza kafanya hizi wakatekeleza hizi haya mafunzo waliopata katika maeneo yao ili waweze kujikwamua, yani waweze kuvuna katika mashamba yao. Na ndio maana tunasema kwamba kuwa na kilimo himilivu na maana yake kilimo endelevu.
Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu ushiriki wa vijana katika kilimo na ufugaji. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki na kukumbusha, usikose kutazama vipindi kila wiki muda na wakati kama huu. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program. Mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega. Tukutane tena muda na wakati kama huu hapo wiki ijayo.